Hivi nitaendelea kukaa kimya hadi lini? Au mwenyekiti ananichukuliaje? Kwa sasa niko tayari kupambana na mwenyekiti, kwa kuwa yeye amesema yuko tayari kwa lolote, na mimi niko tayari kwa lolote. Kwa kweli nikimwachia mwenyekiti, mwisho wa siku atakuja kunishika mpaka makalio. Nishasema nitapambana kwa tone la mwisho la damu, na kwenye uwanja wa vita damu itamwagika. Niko tayari kwa lolote. Mama alinizaa na kuniambia mimi ni mtoto wa kiume, inabidi nipambane, nimetimia kila kitu, mimi nilijali. Siwezi nikawa kama dada yangu Amina au mdogo wangu Dasupa, inabidi nipambane, na mimi ndio kaka yao, inabidi nipambanie haki yetu tulioachiwa na wazazi wetu. Siwezi nikauza shamba kwa idhini ya mwenyekiti, siwezi nikamuuzia mtu ambaye simjui. Nitapambana. Nisipopambana mimi atapambana nani? Niko tayari kupambana kwa lolote, nishasema. Ila kupambana sio vizuri, inabidi mwachie shamba mwenyekiti.
Pambana, nimekuambia pambana. Nimekuzaa kama mtoto wa kiume, inabidi upambane. Pambana, nakwambia pambana. Pambana, pambana, nakwambia pambana. Pambana.
Napambana, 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 napambana.
Sema nini Faza Kotei? Pambano lako na dogo 45 hapo tumeona kitambo, sasa changamsheni.
Ah, ndio ndio.
Ni kweli.
Kweli wapeni hapo.
Kotei, hawa dogo nataka tuguseguse kabisa.
Oya, vipi hapo? Kotei, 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 kotei,
Kotei, kotei, kotei, kotei, kotei, kotei,
kotei, kotei, kotei, kotei, kotei, kotei, kotei, kotei, kotei, kotei.
Umeua sijaua? Leo nimekutana na mwenyekiti. Amenielekeza habari za shamba kuhusu bwana Nyao. Tukankanya ile kuhusu lile shamba. Yaani leo usiku inabidi tukankanya, yani asiongelee habari za shamba. Si habari za mashamba wala nini.
Kweli kabisa.
Yaani usiku wa leo huu hapa.
Unajua.
Kweli. Sema atatuvunjia mkwanja wa 400 yani.
Kweli mzigo.
Hilo.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika. Wanaume tumeumbwa mateso. Maalo yuja. Ah, Dalali Sele.
Kaka mpiga mbiu.
Ah, salama salama.
Da, kama kawaida. Mishe vipi?
Safi tu.
Da, uhakika saa hizi lakini.
Freshi. Wapi harakati?
Poa poa.
Hakika.
Unyama.
Shukuru.
Uhakika. Ngoja nifunge mlango na kukuta hapo nyuma.
Ah, safi. Karibu. Kumbe ndio mitaa yako hii.
Hapa tokiomba bwana piga mbiu. Hapa bwana, mimi leo na mpango wa kutoka hapa kwenda kwa mwenyekiti kumwelekeza kwamba hiki chumba mimi nimekichoka kwa sababu kina kunguni balaa, ni hatari mtupu.
Yaani hapo ni kitendo tu cha kusema kuvumilia tu kwa ndani ya siku mbili tatu hizi, wewe ukaendelea kukaa humu humu ndani. Usitoke kwa sababu hii nyumba haijakaa na mtu muda mrefu sana.
Hiyo hali ni ngumu sana, siwezi kuvumilia kijana wangu. Yaani mimi lazima niende kwa mwenyekiti. Humu ndani hamvumiliki bwana wewe.
Asa kule mwenyekiti ana nyumba ya kusema ukaenda kukaa wewe.
Si nitahamia hata kwako. Kwani tunaweza tukalala hata kitanda kimoja au vipi?
Sasa kitanda kimoja kati mimi nyumbani na mke wangu utalalaje na nyumba yenyewe chumba kimoja tu.
Si tunashirikiana wote hata kwa mke wako nini? Uhakika au vipi?
Ah, hamna kitu kama hiko kwanza.
Mimi bwana wewe hata kwa mwenyekiti huko huko nitahamia. Kwanza mwenyekiti mwenyewe hana mke, mimi nitahamia huko huko.
We Dalali Sele ukae humu ndani ufanye ukarabati nini? Uwekeweke kunguni utoe.
Kunguni anatokaje sasa?
So uhame. Sasa unahamaje?
Usafi niliopiga humo. Na joto naliona jasho ambalo nimelikuta humo ndani ni hatari mtupu.
Kwani ile feni hujaiwasha au hujaiona?
Haiwaki, mbovu.
Mbovu vipi sasa na wewe Dalali Sele mbovu?
Hakuna feni kabisa hapo.
Namna.
Afadhali mwanangu huyo na anakuja kuja hapo. Kuna vitu nataka kumwagiza hapo da.
Ah, faza yule. Funga funga.
Vipi kijana? Salama salama.
Mbona unapita pita bila kusalimia? Alafu vijana wa siku hizi wanakuwa wanadharau sana, eh? Unapita pita bila kusalimia vipi? Eh? Hata kwa wazazi wako huko unafanya hivyo hivyo usalimiage.
Ah, basi shikamoo mzee.
Ah, alafu vijana wa siku hizi bwana. Ah.
Kaka bwana funga funga. Karibu sana mageto hapo. Uhakika mwanangu. Mishe vipi?
Kama kawa.
Uhakika. Harakati zinasonga.
Kama kawa.
Da, unyama sana. Sasa kijana wangu mwanangu hapa bila kukaa. Ni mwanangu mwenzio maji yamejaa kichupa. Kwa hiyo ungefanya mpango leo dogo yule tukutane.
Ah, dogo yule wa Kilimani yule.
Yule dogo janja yule.
Ah, wewe basi usiwaze, basi nitakutafutia.
Da, nitashukuru sana mwanangu.
Ah, wewe usijali.
Da, uhakika.
Hapa nilikuwa naenda kununua ganja hapo. Kwa hiyo nimetoka kijiwe naenda kununua ganja huko, kwa hiyo nakukuta kuta hapo.
Hapo uhakika kijana wangu.
Ah.
Shosho mimi nipo.
Kamanda, nakutumia location hapo uende katika kijiji cha Milui. Kuna mtu anaitwa Dalali Sele, nimemtumia kiasi changu cha pesa, lakini hadi sasa hivi sijaona jambo lolote kutoka kwake. Nilimtumia kama milioni 400 aninunulie shamba, lakini pia sielewi kuna wananchi wanakijiji wanamchanganya. Nataka uende ukawashughulikie.
Poa, ila cha msingi weka hela kwenye akaunti, hilo limeisha.
Kamanda, kuhusu hilo usiwaze, wewe cha msingi fanya kazi.
Nakwenda kuwateketeza.